Tutoke jangwani.
Yesu asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Mhando Elia Mgumi, ni mzee wa kanisa la Mjini Kati Korogwe. Na leo ni siku maalum, siku nzuri, siku ya furaha ambapo tunamshukuru Mungu kwamba katika mtaa wetu wa Korogwe tumefanikiwa kubatiza watu 11, na ubatizo huo ni mianzo tu ya siku 21 za Yatosha Jangwani, mahubiri yatakayoendeshwa kuanzia jioni ya leo mpaka baada ya siku 21. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba tumeanza kwa kishindo na tunaendelea kumuomba awe pamoja nasi, na program zitakazoendelea mchana wa leo itakuwa ni kwenda kualika watu na kuwapa frequencies ambazo watazitumia majumbani kwao kwa ajili ya kuangalia mikutano hii bora nzuri ambayo itarushwa kwa siku 21. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mchungaji Charles Chagama, mchungaji mstaafu. Niko katika mtaa wa Korogwe na leo tumeanza mkutano huu wa Yatosha Jangwani kwa kusindikiza, kwa kuanza na ubatizo wa watu 11. Jina la Bwana lipewe sifa. Naamini ya kwamba ndani ya siku 21 zinazokuja Mungu atafanya mambo makubwa katika mji huu wa Korogwe, kwa sababu naamini ya kwamba vituo vingi vishafunguliwa tayari, na jioni ya leo watu wanakwenda kuanza kwa kishindo wakimtukuza Mungu, lakini wakati huo huo wengi wakisikia ujumbe kutoka Kahama kupitia katika checkpoint zetu mbalimbali katika mji wa Korogwe zikisema yatosha jangwani. Naamini hata wale tuliokwisha kubatizwa itakuwa ni faraja kwetu kusogea karibu na msalaba Kalvari. Neema ya Bwana inaendelea kuwa pamoja nasi tukiwa na mtumishi wetu wa mtaa huu Mchungaji Julius Mbwambo. Naamini na wazee wa makanisa na wakuu wa huduma, mambo makuu yatafanyika ndani ya siku hii. Tuendelee kuombea, Mungu aendelee kuweka mkono wake katika Kristo Bwana wetu. Amen.
Mimi kwa jina naitwa Dina Baraka Kilonzo. Mimi ni mkazi wa Kwamatuku. Kwamatuku ni mojawapo ya kundi linalotengeneza katika kanisa la Mjini Kati. Na kwa kweli kwa siku ya leo ninafurahi kwa sababu kuna watu tayari walishachoka kukaa jangwani. Na kama watu wameshachoka kukaa jangwani, imempendeza Mungu, wameamua kujitoa, ni baba na familia yake. Kwa hiyo wamejitoa, wako watatu, baba, mama na mtoto. Wamepokea Bwana kama kuwa mkombozi wao wa maisha yao. Wamebatizwa siku ya leo. Kwa kweli tunashukuru na kufurahi na kumtukuza Mungu kwa sababu watu wa Mungu wamechoka kukaa jangwani. Na kutokana na matukio yanayoendelea ya Waadventista wa Sabato, tunatumaini watu wengi watatoka jangwani. Watu watatoka jangwani na watu wote watamsifu Mungu kwa sababu jangwani hakufai. Jangwani hakuotesheki kitu chochote. Kwa maana hii watu wamechoka, wanahitaji kupumzika. Na hakuna mtu yeyote ambaye atajitoa akasema anaenda kukaa jangwani. Kila mtu anahitaji akae sehemu ambayo ina vivuli, miti. Kwa maana hiyo watu tutatoka jangwani na tutaenda kupumzika kwenye nchi ya amani.
Mimi naitwa Matias Cecil Hussein Mgimba. Nilikuwa muumini wa kanisa la Anglican na sasa niko na miaka 62. Kwa hiyo baada ya kupekua sana maandiko nikakuta Biblia ikanionyesha kwamba siku nzuri ya kuitukuza ni Sabato, ambayo Sabato ni Jumamosi. Baada ya kusoma vitabu nikaona kwamba siku ya Jumapili ni siku ya kwanza ya juma, kwa hiyo ni siku ya kusherehekea ushindi wa Yesu kufa na kufufuka. Lakini siku ya kupumzika ni Jumamosi ambayo ndio Sabato ya Bwana, ambayo ndio Bwana alipumzika katika Sabato hiyo. Na baada ya kuangalia midahalo mingi, nimeona hakuna upinzani. Siku ya kwanza ya juma ni Jumapili na siku ya saba ni Jumamosi ambayo ndio Sabato ya Bwana. Kwa hiyo kwa hilo likanifanya mimi niabudu siku ya Sabato na niweze kupumzika siku ya Sabato ya juma ambayo ni Jumamosi. Mwanzoni nilikuwa nikipumzika siku mbili, lakini baadaye nikagundua siku ya kwanza ya juma ni siku ya ushindi baada ya Yesu kufufuka. Kwa hiyo siku ya kupumzika ni Jumamosi ya Bwana. Hilo ndio likanivuta ili leo niweze kuabudu moja kwa moja baada ya uchambuzi wa miaka 62 kuona Biblia inasemaje. Kwa hiyo Jumamosi ndio siku ambayo nimeiona inanifaa na ndio Pasa mimi niweze kuabudu siku ya Jumamosi. Katika midahalo mingi nimeangalia wachungaji wengi wanaizungumzia, na nikaenda kwenye maandiko nikakuja kukuta maandiko mengi yamesema. Ukienda Mathayo unakuta inazungumzia Jumamosi. Ukienda ukisoma kitabu cha Kutoka ile 16 mstari wa kwanza pia inazungumzia Jumamosi. Kwa hiyo mimi nimeamua mwenyewe kwa moyo kwamba nifuate Jumamosi ambayo nitaweza kuisimamia na kuweza kuihubiri pia kwa wengine ambao bado hawajaiona hiyo sehemu. Kwa hiyo kwa hilo naomba Mungu alizidi kunipigania niweze kusimama kwa miguu yote. Kwa hiyo kuanzia leo mimi naiabudu siku ya Jumamosi ambayo ndio Jumamosi ya Bwana iliyo takatifu.
Mimi ni Rehema, nimekubali kubatizwa katika kanisa la Korogwe. Nimekubali kuwa mshiriki na kuokoka. Amina.
Mimi naitwa Mchungaji Julius Mbwambo wa kanisa la Waadventista wa Sabato hapa Korogwe. Leo tarehe 11 ya mwezi wa 5 2024 tumebarikiwa kuanza Yatosha Jangwani kwa kubatiza watu 11. Mahali hapa nilipo ni kisima cha ubatizo ambapo watu 11 wamebatizwa. Hii ni mianzo tu ya mikutano hii ambayo imeanza leo katika mji wa Kahama, ambao mikutano hii itaruka kutoka katika kanisa la Nyahanga. Na sisi mtaa wa Korogwe tumepokea jambo hili kwa furaha na kwa ushindi. Tunaona Bwana atakuwa pamoja nasi. Nialike washiriki wote wa kanisa la Waadventista wa Sabato hapa Korogwe katika makanisa yetu 9 na makundi 7 na matawi ya shule ya Sabato, na wa kila mshiriki kuingia katika kazi kwa ajili ya mikutano hii. Tumefungua vituo mbalimbali. Kila kanisa lina vituo zaidi ya kimoja. Kuna vituo zaidi ya 22 ambavyo tayari jioni ya leo au siku ya leo vitaanza. Naomba mahali popote ambapo utashiriki nasi katika mikutano hii, omba na tuombee mikutano hii ili mikutano hii mwisho wa yote iwe ya ushindi. Kama ambavyo tumeanza na watu 11, ni imani yetu ya kwamba mwisho wa mikutano hii watu wengi watakuwa wamempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Mungu akubariki mpendwa msikilizaji na mtazamaji mahali popote ulipo. Ombea kazi ya Mungu sio tu hapa Korogwe, lakini katika kanisa ulimwengu mzima, lakini katika wiki hizi tatu za mikutano ya Yatosha Jangwani. Mungu akubariki na Bwana awe pamoja.
Mwanadamu, ikimbie dhambi, dhambi ni hatari, muda ni sasa wa kumtafuta Yesu, twende kwake Yesu.